Sheikh wa mkoa kwa namna ambavyo wamesimamia maelekezo yetu kwamba kila wakati una maneno yako ya kusemwa, si kujisemea tu. Kila wakati kuna maneno ya kusemwa. Likulli maqamin maqal wa likulli zamanin rijal. Sio mtu azungumze tu maneno hayaambatani. Mtume msahafu mzima ni sifa yake. Sura 114 ni sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nimpongeze kijana wangu Sheikh wa mkoa, Sheikh Mtupa, kwa kazi nzuri, na pia nilimfuatilia kwa mawaidha aliyotoa kule katika maulidi makubwa yetu ya tarika kule Bagamoyo. Amefanya kazi moja kubwa sana inayoitaka ifanywe katika kipindi hiki. Mwenyezi Mungu atuwekee na amstawishe kijana wetu, shekhe wetu wa mkoa. Kafanya mambo mazuri sana, na ndio maana leo ninashuhudia ule uzuri wa usikivu wake na uhodari vile vile wa kupanga mambo yake. Mwenyezi Mungu amjaze kheri inshallah. Lakini pia nampongeza kwa kujaribu kutoa mwongozo aliopata huku juu kwetu sisi, mwongozo uliokwenda katika wilaya zote, uliokwenda katika kata zote, uliokwenda katika misikiti yote, kwa maimamu, uliokwenda kwa makhutaba wetu mbalimbali juu ya kuizungumza amani ambayo ndiyo kauli mbiu yetu katika mwaka huu katika kumzungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akujaze kheri. Mwenyezi Mungu amjaze kheri vile vile kadhi wako wa mkoa pamoja na mashekhe wako wa wilaya wote na mashekhe wa kata wote na maimamu wote kwa ujumla kwa kazi ambayo mmeifanya. Ni mpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndugu yangu Abubakar Kunenge, kwanza kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa nguvu kubwa na kwa mapenzi makubwa kuhakikisha maulidi haya na mambo ya Kiislamu yote kwa ujumla katika mkoa huu unasimama na Waislamu vizuri. Mwenyezi Mungu akujaze kheri. Mwenyezi Mungu akustawishe na akuondoshee mabalaa, akuondoshee fitna, akuondoshee unafiki, akuondoshee hasadi na akulinde inshallah kwa kile ambacho amekitumia kuilinda Qur'an. Nimefurahishwa sana na maneno ya msemaji wa mwanzo, bahati mbaya jina lake silijui, Ali Sheikh Ali amezungumza maneno mazuri. Mimi nilifikiri atazungumza kitu gani, lakini akaingia humu humu ambao sisi tunataka maneno ndio yazungumzwe juu ya masuala ya amani, kisha akayazungumza kwa ufundi mkubwa. Mwenyezi Mungu atujalie vijana wetu kama hawa, watufanyie kazi kama hii katika umma tuliokuwa nao, waweze kuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana namna ya kuelezwa iliyo nyingi, na moja ni swala la amani. Mwenyezi Mungu amjaze khair, Mwenyezi Mungu ampambe. Halaka Allahu haibatan wa jalala. Waislamu, maneno yaliyozungumzwa na Sheikh Ali kisha akatiliwa nyama na Sheikh wa mkoa, kisha akayasementi mkuu wa mkoa, ni mawaidha tosha katika hadhara hii. Hakuna haja ya kuzungumza sana. Waliosikiliza vizuri wakati niko Geita itakuwa wamenielewa kwamba nazungumza nini na ninawaambia nini viongozi wangu wafanye nini juu ya swala la amani katika nchi hii. Ndio nchi inayotegemewa katika nchi zote almujawira zote zote, iwe ni Kongo, iwe ni Rwanda, iwe ni Burundi, iwe ni Kenya, iwe ni Uganda, iwe ni Msumbiji, iwe sisi ndio ambao tunategemewa kwa swala la amani.
Kule Geita tulikuwa na Sharif Muhdhar Ibn Sharif Abdurrahman Khitam, mdogo wake Al-Allama Al-Habibu Said Ali ibn Ahmad Badawi Jamalul Lail, tulikuwa naye kule. Amepanda ndege akasema, Sheikh, nakuja kuunga mkono. Nikamkatia tiketi ya ndege akaja kule Geita na nikampa nafasi ya kuzungumza. Mlimsikia alivyozungumza kwamba wao wanachuma na wanajifunza kutoka Tanzania juu ya masuala ya amani. Yaani watu walio nje wanatuthamini sana juu ya masuala ya amani na utuvu na usikivu na kutokurupuka katika mambo. Wanatutumaini sana Waislamu wa Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla. Wanajua sisi ni watu ambao tuko katika swala la utulivu mkubwa na amani kubwa, tunajitahidi kuilinda sisi wenyewe kiasi cha kwamba wanaipenda Tanzania kwa sababu ya jambo hilo. Alafu ije itokee tunaichafua nchi yetu hivi hivi sisi wenyewe. Jambo zuri kabisa, nchi nzuri, nchi inapendwa, alafu tunaichafua. Mmepata wapi mafunzo hayo Waislamu? 56 Araf, Mwenyezi Mungu anasema wala tufsidu fil ard ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tamaa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Mwenyezi Mungu anatuambia wala tufsidu fil ard, wala msifanye uharibifu katika nchi. Marufuku kufanya watu uharibifu katika nchi kwa namna yoyote miongoni mwa namna. Kuiharibu nchi ni jambo baya, Mungu anakataza katika Qur'ani, wala tufsidu fil ardh baada islahiha, baada ya kuitengeneza. Inatakiwa sisi tuitengeneze nchi, sio kuiharibu. Ile baada islahiha maana yake itengenezeni nchi, sio muiharibu. Ndio maana yake, itengenezeni nchi, msiharibu. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo ndio mafunzo makubwa katika Uislamu. Leo inakuwaje sisi tunaiharibu nchi? Sitakiwa kuitengeneza nchi, sisi tunaiharibu nchi. Ili iwe nini sasa? Ukimbilie wapi? Kwa kimbilika Rwanda? Kwa kimbilika Kongo? Ni sehemu gani wewe utakimbia afu utakwenda kupata amani kule? Hali ya kuwa wale wa kule wanategemea amani iliyoko Tanzania. Jamani, kuna haja ya kufikiri sana, kuna haja ya kufanya fikra, kuna haja ya kuangalia nchi yetu. Nchi nzuri inategemewa. Hata sisi tunakotembea huko siku zote ni katika masuala ya amani tu ndio ambayo tunasifiwa. Masuala ya amani ndio ambayo tunasifiwa. Sasa kwa nini tuiharibu sifa yetu nzuri kwa sababu ya chokochoko ya mtu? Ili iweje? Ili aweje? Anataka nini? Sasa Uislamu umetufundisha kufikiri, umetufundisha kuangalia jambo kwanza kabla hujaliingia. Ndio Uislamu unavyokuwa. Ukimwona Muislamu anajiingilia tu, basi ni mtu wa ajabu huyo, hajajua mafunzo ya Uislamu. Na Uislamu na viongozi na ulama, ndio hawa mashekhe wanasimama wanamieleza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi BAKWATA tumejipanga, tumekaa kama msonge hivi. Yaani juu kuna taifa, hapa chini pana mikoa, chini kidogo kuna wilaya, chini kidogo kuna kata, chini kidogo kuna misikiti na maimamu. Hiyo ndio BAKWATA, imekaa msonge hivi. Na kote huko kuna mashekhe, kote huko kuna wanazuoni, na wanazuoni ndio waliomrithi Mtume, alulamau warathatul anbiya. Mitume yote imefundisha amani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaizungumza amani. Kuna mahala penye amani kuliko peponi, Waislamu? Kuna mahala penye amani kuliko peponi? Lakini wanaambiwa wenye kuingia peponi, udkhuluha bisalamin aminin. Kule kuna amani mpaka tuwaambie kwamba ingieni kwa salama na amani. Pale katika pepo hakuna amani? Tunafundishwa kwamba amani ni jambo linalotakikana kila mahala. Kila mahala inatakiwa amani. Wanyama wanataka amani, wadudu wanataka amani, majini wanataka amani. Sisi binadamu sikwambii, tunataka amani. Kila mmoja anataka amani. Amani kitu cha mwanzo kilichotangulizwa.
Na ndio maana dini ya Uislamu ikaambiwa ni dini ya amani, dinul Islam. Inna dina inda Allahi alislam, dini ya amani, maamkizi yake ni ya amani, na maamkizi hayo ndio peponi yako. Salamun alaikum tibtum fa ni'ma uqba dar. Ni amani tu ndio inayozungumzwa kila mahala, ni amani tu. Na Mtume amekuja kufundisha amani. Alikuwa akitafuta amani Maka, ikashindikana, watu waliowapata akaondoka nao kwenda kutafuta amani mahali ambapo Uislamu utatua vizuri, nako ni Yathriba, Almadinatul Munawwara, na Uislamu pale ukastawi na amani ikapatikana. Hata siku moja walichokozana baina ya Muhajirina na Ansar, yani masahaba wa Kimaka waliohamia Madina na wale masahaba wa Madina wanaoitwa Al-Ansar ambao wamewapokea masahaba kutoka Maka, wakatambiana, wakafahariana, ikafikia mahala wakataka kupigana. Wanajidai kwamba waliupokea wahai mara ya kwanza, wakawaletea Uislamu, wala wasema sisi tumempokea, mmekuja hapa hamna chochote na nini, tumempaka tumewaoza. Wengine masahaba kwa mapenzi waliwaacha wake zao ili kuwapa masahaba wa Maka waoe. Ilikuwa ni mapenzi, udugu aliojenga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipochokozana kutaka kupigana, mmoja mwenye akili akamkimbilia Mtume, ya Rasulullah, haya mabwana wanataka kupigana Muhajirina na Ansar. Kisha Mtume akaja akawaambia, afi jahiliyatin taudun, hivi ni katika ule ujahilia, zile zama za ujahilia kabla ya kuja Uislamu, mwarudi huko huko? Mbona haya mnayofanya ni mambo ya kijahilia, mwarudi kwenye ujahilia, acheni mambo ya ugomvi. Wakaacha wale masahaba kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakakumbatiana, wakatoa machozi kila mmoja kuona kwamba walitaka kuharibu ujamaa na kuvunja amani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amechukua muda mwingi katika kuijenga. Sasa Waislamu, viongozi wenu ndio wananiambia masuala ya amani, na ninyi hamna haki ya kumsikiliza mtu mwingine yote zaidi ya kiongozi. La yasluhu alqawmu fawda la sarata lahum wala sarata idha juhaluhum sadu. Msomaji mmoja anasema namna hiyo, haliwezi likasilihi likatengenea genge la watu, watu wa aina yote au taifa la aina yote, haliwezi likatengenea pale hivi hivi tu fawda, kwa fujo, kwa vurugu. La sarata lahu, ikawa hawana kiongozi. Sharti wawe na kiongozi. Kiongozi ndio ambaye Mungu asema walikulli qaumin had, kila watu wana kiongozi wao. Uislamu haukuweka utaratibu kila mmoja ajisemee, kila mmoja afanye tu atakavyo yeye. Hakuna mwongozo huo katika Uislamu, hakuna mwongozo wa Uislamu. Ni viongozi, umeweka viongozi. Hata alipoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ulimwengu huu aliacha utaratibu wa uongozi, wakachukua masahaba Abubakar Siddiq, hivyo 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 hivyo, Umar, Uthman, Ali, mpaka mwisho. Ni uongozi tu. Ndio ile hadithi, ile aya iliyosomwa pa watiu Allah, lazima kufanya utiifu kwa Mungu na mtume wa ulil amri minkum. Na kiongozi lazima atiiwe, kiongozi lazima atiiwe. Kwa viongozi wenu nakwambieni, dumisheni amani, acheni fujo, acheni kujiingiza katika jambo ambalo hamna hakika nalo wala hamlijui kama. Na hiyo pia sio sera ya Muislamu. Muislamu haingii katika jambo asilolijua. Muujiza mkubwa kuonekana Muislamu anafanya jambo halijui, lakini yumo tu, yumo tu. Unaingiaje katika jambo hulijui? Uislamu mbona haufundishi? Si mafunzo ya Uislamu hayo. Wewe umepata wapi? Umemsikia kiongozi wako amesema? Shekhe wako wa mkoa ambaye unaye hapa kasema? Shekhe wako wa wilaya ambaye unaye hapo kasema? Yule shekhe wako wa kata kanena? Au wewe mwenyewe tu? Wewe mwenyewe tu. Afu hilo ni jambo la kukuingiza peponi, maana inatakiwa ukiingia katika vitu vya ovyo ovyo, ukifa uende peponi, ndio inavyotakiwa. Sasa wafa kafiri. Jalla jalalu. Allahumma innal huda hudaka wa ayatuka nurun tahdi biha man tasha. Watu wengi hawaelewi bwana. Hili jambo likifa niko peponi.
Nafa sasa jambo hili naingia peponi. Uislamu hauko hivyo. Uislamu hauko hivyo. Mtu Muislamu hajifanyii jambo hivi hivi, hakuna mafunzo hayo. Oh. Lazima usikilize kiongozi. Lazima usikilize kiongozi. Na ndio maana hata kama mahali pana dola ya Kiislamu na hukumu za Kiislamu, na akakutwa mtu na jambo ambalo anatakiwa kupitishiwa hadi, sio anayepitisha hadi ni yule aliyemkamata yule mtu. Ni mtu anachukuliwa anapelekwa kwa kadhi. Kadhi anakwenda na misingi yote ya kisheria kuona ni kweli mambo hayo au sio kweli. Akijiridhisha na nini ndio anasoma hukumu. Sio wewe kule kule barabarani wewe unasoma aya unamkata kichwa. Hakuna masala hayo katika Uislamu. Hakuna masala hayo katika Uislamu. Uislamu ni dini ya nidhamu. Dini ya nidhamu, ya mpango. Uislamu dini ya nidhamu, ina kila kitu ndani yake. Kuna nidhamu katika Uislamu. Kila kitu. Kila kitu. Kila kitu kuna nidhamu. Ndio maana hata mke na mume kuna nidhamu ya maisha. Kuna kitu wanakiita watu wa sheria huququ zawjain, haki ya mke juu ya mume na haki ya mume juu ya mke. Sio kuishi hivi hivi tu kwamba nimekuoa, nimepewa mahari yangu, nataka kumchezea, mara umeruka kichwa, mara umefanyaje. Hakuna masala hayo katika Uislamu. Uislamu ni dini ya nidhamu, dini ya watu kuambiwa wakasikiliza. Sami'na ndio Uislamu. Uislamu uko hivyo, sami'na wa ta'ana ndio namna yake. Sasa jamani, msichukulie dini kama dini ya ovyo ovyo. Ni dini, ni kitu cha thamani kubwa sana ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa, kina nidhamu zake, kina mipango yake, kuna kila kitu. Ndio viongozi wote wa dini, mashehe wote na wa taasisi zote, sio BAKWATA peke yake, wote na taasisi zote tunasema kauli moja tu kwamba hapana watu kufanya mambo wanavyotaka wao, na haifai kuleta fujo katika nchi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema wala tufsidu fil ardi baada islahiha. Sio kujifanyia fanyia tu, tunatakiwa tuitengeneze nchi, sio tuiharibu nchi. Alafu Uislamu una adabu zake maalum. Mdogo anatakiwa kumheshimu mkubwa, na mkubwa anatakiwa kumuonea huruma mdogo. Ndio namna yake. Laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana, ni maneno ya mwenyewe salawatullahi wasalamu alayhi, si katika sisi. Manake hayupo katika tabia za Kiislamu, katika maadili ya Kiislamu, mtu ambaye hawamuonee huruma aliye mdogo katika sisi, wala hamuheshimu aliye mkubwa katika sisi, huyo sio Muislamu wa sawa sawa. Nadhani tunaelewana eh? Mtu ambaye hamuonei huruma mdogo kwa sababu yeye ni mkubwa, na yule ambaye mdogo hamheshimu aliye mkubwa, huyo hayuko katika akhlaqi za Kiislamu na maadili ya Kiislamu. Mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio anasema hivyo. Haya, wewe yale mamlaka ya kumtukana mtume umepata wapi? Mamlaka ya kumtukana kiongozi umepata wapi? Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu, unapata wapi hayo mamlaka? Uislamu wa wapi? Mbona hatujui huo Uislamu? Uislamu mpya nini? Uko katika sayari gani? Uislamu uliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu hathubutu kumvunjia heshima mwenzake, kwa sababu katika jumla ya makosa makubwa huwezi ukamvunjia heshima ukasema maneno mabaya au ukamtukana au ukafanyaje. Sio Uislamu. Uislamu ni dini ya kuonea huruma, dini ya kuheshimiana, dini ya kupendana. Watu wapendane, kila mmoja kwa nafasi yake. Anzilu nasa manazilahum. Tukitaka kuzizungumza hadithi za namna hiyo na mafunzo namna hiyo mpaka asubuhi tutakuwa tunazungumza tu. Wawekeni watu katika daraja zao. Kama mtu ni rais, wewe unamtukanaje rais? Mimi sijapata hata sielewi. Namtukanaje rais? Namtukanaje waziri? Namtukanaje nani? Namtukanaje mkuu wa mkoa? Namtukanaje shekhe? Alafu useme tafu Mwenyezi Mungu aseme mimi namtia peponi huyu kamtukana mtupa basi mimi Mwenyezi Mungu namtia peponi huyu. Wewe mtukana shekhe wa mkoa alafu Mungu akulipe akuingize peponi kwa sababu ya kumtukana yule.
Jamani, mimi nilitaka kugusagusa, kutia mkia juu ya yale aliyozungumza Sheikh Ali na aliyozungumza Sheikh Mtupa na mkuu wa mkoa. Sasa wamenigusa, wamezungumza jambo la amani. Nilikuwa nataka kutia msisitizo juu ya swala la amani. Tutulie katika nchi yetu kwa amani, tutulie katika nchi yetu kwa utulivu kabisa na upendo, na tujue tumefundishwa nini na Mtume. Niliwaambia wale kule Geita watu, jamani, tuna Tanzania nyingine. Nataka mniambie hadhara hii, je, tuna Tanzania nyingine? Tuna mkoa wa Pwani mwingine? Si ndio mumu? Kuna kitu kinaitwa alwatania. Alwatania ni uzalendo maana yake. Lazima mtu awe na ile uzalendo wa kupenda nchi yake. Tazama hadithi katika Mustadrak al-Hakim na katika Mu'jam at-Tabarani al-Kabir. Imam Tabarani amesemaje katika ile hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu? Anasema Mtume sallam qala li Makkata, alisema kuambia mji wa Maka wakati anahama, akasema ma atyabaki wa ahabbak laula anna qaumaki akhrajuni ma sakantu ghayrak. Ma atyabak, si uzuri wako huo, wa ahabbak, si kukupenda kwako huko, yani nakupenda sana wewe mji wa Maka, na wewe ni mji mzuri sana. Laula anna qaumaki akhrajuni, lao ingekuwa hawa watu wako si hawa watu wako kunitoa mimi katika mji wa Maka, wakanitoa nikahama katika mji wa Maka kuhamia Madina, ma sakantu ghairaki, nisingeweza kukaa katika mji mwingine wowote usiokuwa wewe. Yani Mtume sallam anaonyesha uzalendo wake katika mji wake wa Maka. Mtume sallam anaonyesha uzalendo katika mji wa Maka mpaka anauambia na anaona mji wa Maka ule, ndio anaanza kuagana nao kwa mbali ile milima ya Maka, anataka sasa impotee, anaendelea na safari yake, anauambia mji wa Maka, kuviambia vile vilima vyote, lau si watu kunitoa katika huu mji nisingetoka, ningebaki hapa. Jinsi anavyopenda mji wake. Anatufundisha Mtume, kama hamna habari. Mtume anatufundisha pendeni miji yenu, pendeni nchi zenu, zipendeni sana nchi zenu, pendeni sana miji yenu. Labda itokee dharura tu inakusababisha utoke, ndio kama hiyo ya kuleta fujo, afu unajikuta nchi haikaliki na wewe mwenyewe unaondoka katika nchi yako, unaacha mashamba yako ya mihogo, unaacha mashamba yao na nini wanaita ile nini wanaita green gold, kama watu wa kusini kule kuna ile mikorosho wanaita green gold. Unaacha mikorosho yako mwenyewe kila mwaka unauza. Kule Tanga kuna katani unaacha, wanaita white gold. Unaacha katani zako na nini, unakimbia. Alafu unakokwenda huna shamba, huna kaka, huna ndugu, huna babu, huna chochote. Kila ukipita mgeni huyo, mgeni huyo, kila ukipita jigeni hilo. Huna nafasi katika ule mji, wewe mgeni tu. Alafu nyinyi mnaleta ovyo ovyo mambo ya ovyo ovyo katika mji huu bwana. Hii nchi ya amani, tuendelee kuilinda amani. Tuendelee pia kuheshimiana. Sio kufanya fanya fujo na kutokuheshimu wenzako. Wala sio ujanja au kuonekana wewe jabari, jabari kwa kutukana. Unapata kumwona wapi mtu akaambia yule jamaa yule, jabari kweli kweli, atukana kweli kweli. Sasa ndio iwe nini katika masuala kama haya? Watu watakuheshimu. Kama mtu humtaki unanyamaza kimya. Wewe kama mtu humtaki unanyamaza kimya. Si humtaki, iwa kimya basi, nyamaza kimya. Lakini sio urefushe ulimi, umtukane mtu, ufanyeje? Ulimi wako efa. Mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallam akamwambia, ya Rasulullah, ausini, ewe Mtume wa Mungu niusie, nifundishe maana dini. Akamwambia, kufa anka hadha, huu ulimi wako uzuie. Mtume anamfundisha yule. Alafu yule mtu akaona kama hajafundishwa hivi, sasa hayo ndio atakuwa mafunzo. Yule mtu anasema, akamwambia, ya Rasulullah ausini, karudia mara ya pili, Mtume wa Mungu nifundishe. Akarudia Mtume kumwambia, kufa anka hadha, uzuilie ulimi wako. Akaona, mbona Mtume anifundishi dini bwana? Ya Rasulullah ausini, mpaka mara tatu. Mtume bado akarudia pale pale, kufa anka hadha, kwa sababu alijua makosa mengi ya watu yanatokana na ndimi zao, na watu wengi wameharibikiwa kwa sababu ya ndimi zao. Kwa hiyo tuheshimiane, tuheshimu viongozi, tuheshimu wakubwa zetu, tuheshimu viongozi wetu wa serikali, tuheshimu mashekhe zetu, walimu zetu, maimamu zetu, walimu wetu wa madrasa na wazee wetu. Wazee wetu tuwaheshimu. Sio kuona mzee afu kamuona kama kwamba wakati umekwisha. Ah, mzee amepitwa na wakati. Atapitwaje na wakati? Uliopitwa na wakati ni wewe, kwa sababu kuna wakati wewe ulikuwa hupo, yeye yupo, na wakati wewe upo, yeye yupo pia. Nani kapitwa na wakati? Kwa nataka kuheshimu waheshimiwe, wameona mambo mengi, wameona kila kitu. Nadhani tunaelewana jamani mpaka hapo. Tumeelewana vizuri mpaka hapo. Hubbul watan min alamati al-iman, hubbul watan. Inshallah baada ya haya machache ndio yazungumza, mtachanganya na aliyozungumza na mashekhe, na waendelee wasia wangu mashekhe kuhubiri amani. Jambo alilofanya Shekhe Mtupa liendelee, na wale watakaosikia hata katika vyombo vya habari katika mikoa mingine na mahala pengine waendelee kuzungumzia masuala ya umuhimu wa amani, umuhimu wa utulivu katika nchi yetu, umuhimu wa kila jambo. Leo zimebua dufu hapa, sio za mchezo, mpaka dufu za hapa katika kiamu. Shekhe wa mkoa akaona lazima atetee jahazi, anaona nchi inataka kuondoka hivi hivi bwana, kaingia mwenyewe kaingia mwenyewe kwenda kutetea jahazi. Yaani ni mapenzi kwa sababu ya amani na utulivu na kila kitu kipo. Tumekula vyakula vingi, tumekunywa chai, tunakunywa maji kwa raha, kwa sababu amani ipo. Amani kama haipo hapa, sisi sote tutakimbia, sisi sote tutakwenda sehemu ambazo hazieleweki, itakuwa ni tabu. Zamani nakumbuka nilikuwa na Al-Habib Said Hussein Badawi Korogwe, kisha akaja shekhe mmoja ni mufti wa Somalia, wakati ule ndio imeanza Somalia fujo, tukawa naye tunamzungumza jinsi na anazungumza fujo zilizotokea kule zilizomsababisha mpaka akakimbia akaja hapa. Sasa unaona mtu ametoka katika mji wake, ni mtu maarufu, ni shekhe wa kule, anajulikana na kila kitu, ni mufti, lakini kakimbia kwa sababu nchi imechafuka. Msifanye mchezo mkasikia sikia huko ukafikiri kama nchi ikichafuka ni rahisi utaendelea kukaa hivyo ulivyokaa. Baba yako utamkimbia, mama yako utakao hujui, mkeo hujui,